Change. Sisi tulizaliwa chini ya Moi. Mimi nilizaliwa 1982. Mimi ni mzee. 1982 ndio sasa Moi alikuwa ameamua kaende sana. Mambo iliharibika. So imagine mimi nimezaliwa nimejua president mmoja. The first time nimepata kura ni 2002. Sasa nilikuwa I think 20, yeah, I was 20 in 2002. This is the first time tunapata sasa ability ya kujiinvolve kwa siasa. Sisi ndio tulikuwa wale vijana tulikuwa tunaenda Uhuru Park kuimba "Yote Yawezekana Bila Moi." Juu tulikuwa tumeishi na uoga maisha yetu wote. Tulikuwaga home, umekaa tu hivi umetulia na fathe na madhe hapo, akisikia sauti ya Land Rover, polisi walikuwa wanatumianga Land Rover hizo siku. Akisikia sauti ya Land Rover, unaona baba yako mtu mzima anakimbia anaenda kujificha kwa miwa. And hata saa hizo conversations tuko nazo, mimi niko sure mkiallowiwa tu mseme vile mnataka, ile kitu watu wanataka ni serikali itoke kwa maisha yao. Watu wanataka kuishi maisha yao tu, wapige sherehe, kama ni sherehe unapiga upige, mtu asikuambie kitu utakunywa, utakula, venye utaamka saa ngapi, si maisha ni yako. So hata sisi as young people we were there and we said, the first time nilipata kura hivi, kazi yangu ilikuwa kupeleka mtu nyumbani because I could not fathom a situation where I continue living in fear the way my parents used to live. So we were the ones in the queues in 2002 tukisema tunaenda kuangusha mtu. We wanted to get rid of KANU and we succeeded. And after that election, I'm telling you, Kenya mzima watu walikuwa wanajisikia ni kama ni Wakenya. Tulikuwa tunashika makarau, tukiona anachukua bribe tunamshika. Wale karau tulikuwa tunaogopa. That's what I'm telling you, when a country changes, kila mtu anaisikia, si ndio? So hata saa hii kuna conversations ngumu sana zinaendelea hii Kenya. Na mdosi wangu Jakom alisema we need an intergenerational conversation kwa sababu hakuna mtu ana understand ile kitu nyinyi mnapitia kuwashinda. Mtu mzee ako 90 anataka kukuambia vile wewe mwenye uko 20 unafaa upange maisha yako. Kuna mzee mwingine haiwezekani, si ndio? Mimi saa hii kuna mzee nilisikia akisema, we imagine jamaa alizaliwa huko 1960. Amepiga sherehe hii town, amepeleka watoto wake Nairobi National Park, amepeleka mpaka wajukuu wake. Sasa hii amefika sijui 90, anatuambia hiyo park tufunge tujenge ma building, ma apartment. Kama nani? Nimesema ukifika miaka fulani, unajua Bible imetupatia 70 years peke yake, si ndio? Ukifika 50 usianze kutuambia mipango ya 20 years to go, si ndio? Wacha watoi watuambie hawataki hiyo park. Hey, my daughter is 8 years old. Nampea mic aniambie kama tunaweza jenga apartments ndani ya Nairobi National Park ama anataka kuona wanyama, si ndio? Wewe uliona wanyama, watoto wako wakaona, wajukuu wako wameona, sasa ile unaenda kukufa unatuambia ati tutoe wanyama tupeleke Kajiado. Inawezekana? Hey, so mahali imefika, you young people are the ones who are supposed to take this mic. You are the ones who are supposed to tell us where you want this country to go. Hii mambo ya wazae kutuambia, hata mimi mahali nimefika, I'm 43 years old. Kuna vitu sasa saa hii sifai kuwa nazungumzia. Kuna vitu sifai kuwa nazungumzia na wapangiaje vitu ati una sign contract yenye ita last 30 years ya nini, ya airport kwa mfano. Na wewe hautakuwa, sasa ile vitu itaumana, hautakuwa hapo kuexplain hii kitu iliendaje, si ndio? That's why I'm telling you, you young people, msiogope na mtu asiwatishe. You see, the political class has succeeded in doing one thing, making people scared of joining politics. Watakwambia, oh, sijui unahitaji pesa, sijui mamilioni ngapi. Mimi kama senator wa Nairobi, ukifikiria nilitumia pesa ngapi ndio nikuwe senator? Wanatisha watu sana. But relationships are more important. Kama singekuwa na young captains kunisupport, hata kudistribute tu nini zako, na hakuna kitu nilikuwa nawalipa. Relationships are more valuable than money. Mtu asikutisha akwambie unahitaji sijui 100 million kukua senator ama governor. Hiyo ni uongo. Mimi kampeni yangu haijawahi fika 10M. Haijawahi fika. Na nilikuwa na mabillboards huku mingi, watu wanafikiria mimi ni tajiri, lakini it's because of those relationships. Those people who own those billboards are my friends. So they will give you things for free. Hii t-shirt vile umevaa hivi una advertise chama, si lazima ulipwe. It's because of a relationship we have as young people. And I want you people, unajua what I need you guys to understand is that the young generation has succeeded in striking the fear of God in the entire political class. Saa hii nyinyi ndio kusema. Saa hii nyinyi ndio kusema. Na nataka museme.
Mtasema ama mtasema? Nataka museme because hawa watu saa hii time yetu imeisha. Time yetu imeisha. Saa hii mkiamua mnataka president mwenye ako 20 years, mnaweza muingiza kwa hiyo kiti. I tell people the story, all of us as political leaders, IEBC ikimaliza tu registration hivi, vyama zote including ODM zinanunuanga register ya IEBC. Do you know why we buy that register? We want to see who those people are. Na ukinunua hiyo register alafu ukute tu ni wale wamama wanafunganga vitambaa za Women Guild wakienda church, na hao SDA wenye sahi wako church. Those are people who every politician understands. Au tunawajua, tunajua ni nini wanatakanga. Lakini ukinunua register, unaangalia, unaona tu ni hawa watu wamevaa madredi. Mabadis wamejaa kwa register. Hapo kila mtu anaingia baridi because these people don't understand you. They don't know you. They don't know what you're about. Hawajui vile watakuingiza box. Every generation iko na struggle yake. Sisi tulifight yetu. Unajua kuna wajinga nasikianga wanatuambia, oh, ati ukikuja maandamano tunataka ukuje na mtoto wako. My daughter is 8 years old. Sikuji na yeye lakini nitakuwa hapo mimi mwenyewe. It is my fight now. She will have things to fight over her generation. When our fathers were fighting for multi-party democracy, I was 12 years. There's no way I was going to maandamano. But can you imagine, the most saddening thing is that we are still fighting for the same things zenye baba zetu walikuwa na fight for. It is the most annoying thing. Every generation should be released to find their own causes. We can't be fighting for the same things that we fought over. Ati ukiongea unashikwa. What sort of rubbish is that? So me, I want to encourage you. You guys, you define the character of this country. Mtu asikuambie kitu bana. Mtu asikuambie kitu. You are the ones, musitishwe. You are the ones who are going to define this election. Hii election inakuja. Mimi ningependa sana mjitokeze kwa wingi. Mjitokeze kwa wingi na msimame viti. Vile umesikia hapa Mheshimiwa Beth akisema, I am the patron ya program inaitwa He for She. We decided here in ODM that the women agenda will only succeed if it's supported by men, because men have been the biggest impediment for the success of women. So what we do is we try and encourage women to come up through the ranks. Last time we were very fortunate, Beth, tukapata sponsorship ya Westminster Foundation. I have a friend in London, she's called Adele, very good friend of mine. She gave us support. You see, there are obstacles that have been put in the place of young people to be able to join politics, to ascend to power. Hata registration fees tu ya hapa, unaambiwa useme 100,000 ulipe, ilikuwa 150 ama pesa ngapi? 150 ndio uweze kuparticipate kwa elections, 20,000 ya life membership. Unakuta somebody might be actually be a good leader, a potential, lakini hana hiyo pesa. So Westminster Foundation ilitupatia pesa, tulilipia all women aspirants in the constituencies kutoka kwa hiyo fund, tuliwalipia hiyo pesa. Hata hapa Dagoretti North, our MP is a woman, anaitwa Beatrice Elachi, she was a beneficiary. All of them in the constituencies there. In ODM, we had made a decision last time because we wanted to grow the number of women in the National Assembly. Tulisema hawa incumbents wote kina mama tuliwapatia direct tickets wote, hatukuwapeleka nomination. Kwanza ulikuwa unakuja hapa ukisema we ni mwanaume, unasema unataka kusimama against bad girl Millie, nakwambia tu bro, we tafuta constituency ingine because hakuna vile tunatoa bad girl Millie ndio tuweke bad boy Edu. Haiwezekani. Haiwezekani. So, but for you as young ladies, you can challenge these women leaders. Kama unasikia umetosha, we will allow it to happen. Yeah. And we want to encourage you, like right now, who here comes from Westlands? Who here votes in Westlands? Hakuna?
Kuna yeyote wenu anapigia kura Ndio wanaenda kuregister.
Westlands? Oh, hawajaregister? Hey, saa hii mbunge wangu wa Westlands, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, amesema yeye anaenda kutafuta governor huko Bungoma. The easiest seat kucompete ni seat yenye iko vacant, si ndio? Hey, sasa hiyo iko wazi. Inatakana muende mregister huko West na useme unataka kusimama kiti, we will support you for as long as you have the right sort of ideas.
Mimi nikianza hii siasa nimewaambia, tulianza tukiwa wale vijana tulikuwa tunaimba "Yote Yawezekana bila Moi" pale Uhuru Park. I was appointed to this position of SG at the ripe age of 35. I was a youth. I was a youth. But mzee baba anaamini kwamba for as long as you have what it takes to do the job, utapatiwa hiyo nafasi. Na mimi I want to be able to reciprocate by also growing leaders. In this country, what we need is a critical mass of good people. I can tell you. Huwezi kukua tu wewe peke yako hapo, utagongwa kichwa ukae chini. Lakini kama kuna sauti ambazo zinasikika, Western kuna mtu, Nairobi kunaye, huko Kilifi tunaye, young people who can stand up and say this is what we want as a direction for this country. That is how you succeed. You cannot succeed alone. So Beth, I want to pledge here ya kwamba mimi kama SG wako, kama kijana mwenzenu, nitawasupport in whatever way that I can. In whatever way that I can, so that you are able to succeed. Show up. Just show up. Just show up. That is good enough. When you begin, nobody knows how a journey ends at the beginning of a journey. Even I, when I began this journey, it was very confusing. Nobody should lie to you that they have their entire lives planned out. Sometimes you roll with the punches, but you just need to stay within a certain corridor. And sometimes the universe intervenes. But it should find you in that space. It should find you in that space. You'll be very surprised. It has taken a very long time. Ndio jina yako ijulikane, jipe miaka ka 8. Ama mjui? It takes a very long time. You have to wake up every day to work at it. Lakini if you have made the decision that this is something you want to do, I want to encourage you. Mtu asikudiscourage. It can work.